Natamani tujifunze somo linaitwa Mungu wa milele. Mungu wa milele. Timotheo wa kwanza 6:16. Maandiko yanasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amen. Mwanzo 2 mstari wa 16, Mungu anamwambia mwanadamu, ukila matunda yote ya bustani unaweza kula, lakini mstari wa 17 anamwambia, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ukienda kusoma Mwanzo 1:26, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na kila kitu, si ndio? Now, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika umilele. Nimewambia nataka tujifunze kitu kinaitwa Mungu wa milele. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mwanadamu ili aishi milele. That was the target. Kwamba nakuumba kwa sura na mfano wangu, kama mimi nilivyo wa milele, wewe pia utakuwa hivyo hivyo wa milele. Kwa hapata kuwa na mauti kwako. Lakini condition iko hivi, siku utakapoacha kunitii, utakapogusa huu mti hapa ukala matunda yake, ndio siku utakayokufa, ndio siku utakayotoka kwenye umilele ambao mimi nipo, na utaingia kwenye mfumo wa kutokuwepo. Kabla ya mwanadamu kuumbwa, yaliwekwa majira, iliwekwa mianga ambayo ndio iliamua dalili za majira, kwamba kutakuwa na mwanzo wa jambo na mwisho wa jambo. Kwa viko vitu ambavyo mwanadamu alipewa kwamba vitakuwa na mwanzo wake, vitakuwa na mwisho wake. Ni control ambazo Mungu alizitengeneza alipomuumba mwanadamu, kwamba just in case kuna vitu vinatakiwa viwe na mwisho, inabidi viwe na mwisho. Lakini alipoumbwa mwanadamu katika roho, kwa sababu huyu mwanadamu ni roho, hakupewa limitation, hapakuwa na mauti kwake. I hope tunaelewana. Hapakuwa na mauti, kitu inaitwa mauti kwake hakikuwepo. So as long as the spirit lived, the body could live too. Yaani kwa kadiri ambavyo roho ya mwanadamu ingeweza kuwa hai, ndivyo ambavyo mwili wa mwanadamu pia ungeweza kuwa hai. Maandiko yanasema mpenzi, na ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo unaona kila kilichofanikiwa ndani ama mafanikio ya ndani ndio yanaamua mafanikio ya nje kwa mwanadamu nao. Lakini Mungu ni Mungu wa milele ambaye hana ukomo. So alipomuumba mwanadamu alimpa umilele kuishi pasipo mipaka, pasipo limitation. Inasikitisha sana leo hii tunapokutana kama Wakristo, hata tukisema okay, tulete prayer point mbele za Mungu, tunaanza kuleta prayer point ambazo zina limitation. Yaani maombi yetu yote yanakuwaga na limitation. Mungu, tunaomba chakula ambacho nitakula leo, kesho tena nitakuja kukihitaji. Mungu, naomba unisaidie nipate kazi, kazi ambayo nitaifanya leo, kesho bosi anaweza kuondoka na ikawa na limitation. Kesho kutwa ukiambiwa okay, tena leta prayer point mbele za Mungu, Mungu nisaidie ili niweze kupata gari nzuri, kwa sababu hii gari nilionayo Mungu nadharauliwa, au pengine natembea kwa miguu, hii aibu nimeibeba, nimechoka. Sasa Mungu nataka ufungue mlango ili kila tukipeleka prayer point mbele za Mungu, prayer point zetu zinakuaga za vitu vyenye limitation. Now I want us to understand, tusome, tujifunze, tuelewe ufahamu wa Mungu juu yetu na vile ambavyo anatamani tuwaze. Anasema ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo, hiyo pia ijengeke na kuwa ndani yetu. Kwa maana ya kwamba vile ambavyo Yesu alikuwa ndivyo ambavyo anatamani kila mtu awe. I hope mnaelewa Yesu wakati wote aliyokuwepo alikuwa anaishi kwa kusudi, purpose. Like nimekuja duniani, kusudi langu ni atende mapenzi ya Mungu. Kusudi langu ni atende mapenzi ya Baba. Kuna watu ili somo akilisikia haraka haraka, they will be thinking like okay, tunataka kusikia masomo yale ambayo tunafundishwa kuhusu namna gani Mungu atukomboe. Tunataka kusikia namna gani ambavyo Mungu ana uwezo wa kututoa kwenye dhiki tulizonazo. Tunatamani kusikia namna gani Mungu ana uwezo wa kututoa kwenye magonjwa na mateso tulionayo. I'm giving you the formula. Kuna watu watakuja kukufundisha, they will teach you of temporary things, utapata lakini hautapata ile wanaita nini, satisfaction, Kutimilizwa ndani yako kwamba okay, nilichokipata, nilichokipokea kimenitosheleza kuwa nacho milele yote. Let me open this scripture for you. Acha nikufungulie hii andiko hapa mahali. Maandiko yanasema hivi, ukienda kusoma kwenye Yohana 17:3, this is what it says. Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. So uzima wa milele, uzima wa mtu, maisha ya mtu, kuishi kwa mtu kumefungwa katika kumjua Mungu wa kweli. So knowing God, kumjua Mungu, kujua ufahamu wa Mungu, kujua Mungu anataka nini, Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako, ndio kuna uzima wako pia. I hope mnaelewa. Kuna mahali kuna Yesu alikuwa anafundisha juu ya maombi kwenye Mathayo 6:31 anasema hivi, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Alafu anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. It is like alikuwa anajaribu kuongea na watoto wake kwamba listen, hizi prayer point ambazo kila siku mnakuja nazo, the things that you bring, wale watu wanaofikiria kuishi kwa muda mfupi, this is what they bring. Listen, Mungu alipomuumba mwanadamu kabla ya dhambi, kabla ya anguko, kabla ya chochote ambacho tunakiona sasa hivi kuwa kina maana au kutokuwa na maana, alisha program kila kitu. System za namna gani mwanadamu ale zilisha kuwepo. System za namna gani mwanadamu anywe zilisha kuwepo. System zozote zile zinazohusu maisha ya mwanadamu Mungu alishaziprogram kabisa, zote zilishakuwepo kabla hajasema na tumfanye. Tusome Mwanzo 1:25. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, inasema na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake. Mnaweza kuendelea hapo, lakini nilitaka tu muone mnyama wa kufugwa. Ina maana mnyama wa kufugwa anayemfuga. Are we together? Yani Mungu ameumba mnyama wa kufugwa. Alafu ukienda mstari wa 26 ndo anakuja na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa tayari alishamtengenezea mwanadamu mazingira ya kuishi kabla hajamleta. It is not, sio kitu kipi ambacho Mungu anaanza kuscratch kichwa chake anasema sasa hapa watakula nini, wataishije. Anajua mfumo wote upo tayari, ameshautengeneza. So mataifa ambao hawana muda na Mungu, hawana habari na kutafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yao, hivi ndio vitu wao wanavipigania. Wanawaza tutakula nini, tutavaa nini. Hata wakipeleka maombi yao mbele za Mungu, maombi yao yanakuwa yamebase kwenye hivyo vitu. Lakini anapozungumza na watoto wake anawaambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu haya mengine yote mtazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wa Mungu hivi ni vitu ambavyo viko kwenye kusudi lake kama sehemu ya provision ambayo anatakiwa kukupa wakati ambapo uko kwenye maisha ya duniani. Sio kitu ambacho Mungu amekitunga au amekibuni kipya. No, kipo kwenye system na mfumo wake, kwamba wakati uko duniani kuna kusudi langu ambalo utalifanya kwa kipindi fulani ambacho nimekupa. I hope mnaelewa Mungu alimleta mwanadamu duniani sio kwa ajili ya kusudi la kuja kushindana na shetani. No. Alimleta leo hii tukianza hapa ni kama tunaona tumeletwa duniani kupigana vita na shetani, tukimaliza kupigana vita na shetani tunapewa taji. No. Hatukuletwa hapa kwa ajili ya kushindana na muovu. Maandiko yanasema hivi, mpingeni shetani naye atawafanyeje? Atawakimbia. Sasa akishawakimbia mnafanya nini sasa? Mmeshampinga, amewakimbia, then what do you do? Maandiko yanasema baada ya Yesu kuwa ameongozwa na Roho nyikani akajaribiwa kwa kipindi cha siku 40 alizofunga, alipomaliza tu akaja kujaribiwa. Shetani alipomjaribu, alipomaliza alimwacha kwa muda. Maandiko yanasema alimwacha, ina maana hakumgusa wala kumsogelea. Alipomwacha Yesu alikuwa anafanya kazi gani? What was he doing? Leo hii kila tukienda kanisani, focus yetu tumpinge shetani, tushindane na shetani. Ukitoka ukirudi nyumbani, vita yako kubwa umeielekeza kwa shetani, unasahau kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako ambalo anataka ulikamilishe unapokuwa duniani ili mambo mengine yote yaendelee.
Mungu alipomweka mwanadamu kwenye bustani, anasema hivi, alimuweka ili ailime na kuitunza. So shughuli haikuwa kuja kuanza kujibizana na nyoka au kuanza kushindana na shetani. No, kulikuwa na purpose, kulikuwa na makusudi. Nimekupa utawala, ushike hapa, umiliki. Ukisha tawala, ukianza kumiliki, hivi vitu vingine vyote vinavyokuja ni by the way. So kwa mfano, Mungu amekukomboa kutoka kwenye mauti kwenda uzimani, ya? Na ukafanikiwa katika kumtumikia Mungu, shetani akakuacha kwa muda. What do you do? Liko kusudi la Mungu ambalo unatakiwa ulifanye. Wako watu ambao wanakuja kwa kizazi na kizazi ambao watasimama kwa ajili ya kusimamia mpango wa Mungu. You need to know all of this. Mungu anaweza kuwa amekuleta hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wake mahali hapa katika eneo ulilopo. Unasema okay, mimi nafanya kazi benki, how do I do it? Unatakiwa ufanye hapo kazi kwa uaminifu ili kusudi kwamba Mungu anapohitaji pesa itoke kwa ajili ya kwenda kusupport ministry kwa watu ambao bado hawajasikia habari ya Yesu, uwe wa kwanza kutoa, kwa sababu Mungu amekuweka kwenye hilo eneo kwa kusudi. It is not about fighting the devil. Ukiona watu wanaingia kwenye makanisa kila siku maombi ni kuvunja shetani, kukataa, then wakimaliza wakirudi nyumbani, kwa sababu hakuna ishara yoyote ya uchawi na wametulia, wananyosha miguu mpaka wasikie kuna vita tena ndio waanze vita. That is very poor Christianity. Ni Ukristo usio na nguvu hata kidogo. That is not what Jesus came to do. Sio kitu Yesu alikuja kukifanya. Like nije niwafundishe kupigana, kushindana ili kusudi kwamba muishi. No. I hope mnajua ya kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye ana uwezo wa kufanya lolote nje ya usaidizi wa Mungu. Anasema yeye ni mzabibu wa kweli, alafu sisi ni matawi. Hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo yeye. Anawaambia wanafunzi wake, msitoke kwanza Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Ina maana do not go anywhere, msiende paka hata kwenye vita, msijaribu kwenda. Kwa sababu gani? Lazima mimi niwape nguvu ya kushindana, lakini pia kufanya kusudi ambalo mimi nimewaitia. I need to empower you first. Leo hii watu hawataki kujifunza neno, hawataki kutulia miguuni pa Mungu, wanakuja kutafuta yale ambayo yanahusisha mwili, na wakati kwenye ufahamu wa Mungu, Mungu hakutazami wewe kama mwili. Mungu anakutazama wewe kama roho. Na alipokuja Yesu duniani kuhubiri, alikuja kukomboa roho zilizopotea, kwa sababu mwili tayari ulishakuwa na limitation. Hebu nenda kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Maandiko yanasema hivi, Mwanzo 6 mstari wa 3. Biblia inasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Tunaona limitation ya age. You see? Hapo ni mwanzo mwanzo tu tunaona limitation ya age kwamba okay, whatever that you do, limitation yako sasa imeenda miaka 120. And ukiendelea mbele zaidi limitation pia zimesogezwa kwamba okay, ukiwa na nguvu utaenda miaka 80. Miaka ya mwanadamu miaka 70, akiwa na nguvu ni so unaona kusudi la Mungu, it is not much of the physical body. Mwili uliopewa umepewa kwa ajili ya kusudi la Mungu ili uzitangaze sifa za Mungu duniani. Kuna makusudi ya Mungu duniani, lakini kusudio lililo kubwa ni lile la milele ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya wewe kuwa na yeye milele. Yesu anasema naenda kuwaandalia mahali ili mimi nilipo nanyi muwepo. Why? Because ile nafasi ya umilele wa Mungu tuliipoteza, tukabakia kuwa temporary, hata katika roho zetu tukawa ni watu ambao tume experience mauti. Asa alipokuja akaihukumu mauti, ikawa haina nguvu tena na dhambi juu yetu, na akatufufua pamoja na yeye. So nafsi na roho na miili tulivyo navyo vyote ni vya kwake, na target kubwa ni kwamba hizi roho tulizonazo ziwe na umilele ndani yake kama yeye alivyo wa milele. So every time tunapoenda mbele za Mungu and we begin to pray, tukaanza kumwomba Mungu juu ya maswala yote yanayohusisha mwili, ni kama tunakuwa tunapeleka story ambazo hazimuimpress Mungu. I hope mnaelewa. Okay. Kuna kijana mmoja tajiri alikuwa amefanikiwa sana, akamfuata Yesu akamwambia, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, oh, nice, amri umezishika, like usizini, usiue, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema hizo tangu utoto nimezishika. Yesu akampenda akasema, wow, that is good. Kwenye eneo la mwili you are good, uko vizuri, kwa sababu una uwezo wa kuishi vizuri kwenye kipindi na muda ambao tayari uko limited.
But now if you want to live an eternal life, kama unataka kuishi katika umilele, vyote unavyovizungumzia viweke pembeni, alafu nifate na kuhitaji wewe. Because hivi vyote unavyovizungumzia vina uwezo wa kuwa vinafanyika ama vinatimilika kwa kuwa sponsored na pesa, kwa kuwa sponsored na hali ya kiuchumi ulionayo. Hivi mnafahamu ya kwamba kuna watu hawazini kwa sababu wana maisha mazuri? Like honestly, dada wa watu anaanzaje kuwa mzinzi kama amepata uchumi mzuri ambao unamsaidia asijiuze kwa wanaume? Like okay, usiue, unaua kwa sababu ipi? Because kuna majambazi wanaua watu ili wapate pesa. Waheshimu baba yako na mama yako. Kuna wakati unavunjiana heshima na mzazi wako kwa sababu una hela. Yaani stress zimekupanda kichwani kiasi ambacho mzazi akikuchanganya kidogo unamjibu ovyo kwa sababu wewe mwenyewe umevurugwa. Sasa imagine financial system iko sawa. Kuna haya mambo you will be fine kabisa, utakuwa sawa. Ndio maana shetani hivi vitu anavijua, anaenda kubana watu kwenye eneo la uchumi. Akikubana kwenye eneo la uchumi, automatically maisha yako ya kiroho yanaanza kudrop kwa sababu huwezi kukamata huku na huku. Sasa Yesu kwa kujua yote anasema, listen guys, yoyote ambaye anataka kwa kuyahurumia maisha yake atayapoteza, lakini yule ambaye yuko tayari kuyapoteza atayapata tena. Why? Because unapoanza kusacrifice your normal life, like wakati shetani anaenda kubana kwenye uchumi, wakati shetani anaenda kubana kwenye mambo yote ambayo yanahusisha pesa, anapoenda kubana kwenye vitu vyovyote vile vinapohusisha habari ya wewe kujivunia mwili, wewe you are very free because you don't care about those. Focus yako kubwa umefocus kwenye kutafuta umilele ambao Mungu amekuandalia. You see, kuna wakati tunaenda mbele za Mungu tunaomba maombi, unasema Mungu nisaidie, ukinipa kazi nzuri Mungu nitakupa sadaka. And God is looking at you as if ni kama, bro, you want to bribe me, unataka kunipa rushwa, like kwamba ukinipa hiyo ndio nani aliyekuambia mimi nahitaji sadaka? Like who told you kwamba mimi Mungu nina shida sana na sadaka kuliko ninavyokuhitaji wewe? Listen, I hope mnaelewa currencies zote zinazokuja hazisomeki kabisa mbele za Mungu. Kuna wakati fulani wale Mafarisayo walimfata Yesu wakamwambia, je, ni halali kutoa kodi, ushuru? Akajua hawa ni wanafiki. He knew it. Akajua hawa jamani wanafiki, akamwambia okay, nileteeni dinari. Wakaichukua ile dinari. Kwa lugha ya sasa hivi ni kama hata nikwambie hebu niletee hiyo noti ya Tanzania niangalie. Alafu anauliza hii sura ni ya nani? Now by then kwenye dinari kulikuwa kuna picha ya Kaisari. So akasema hapa kuna picha ya nani? Akasema hii ni ya Kaisari. Okay. Sasa kama ni ya Kaisari, mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari, alafu vilivyo vya Mungu mpeni Mungu. That is to tell you, linapokuja swala la sadaka, Mungu akiomba chochote au anapotaka chochote kutoka kwako, is not concerned with whatever that is on top of that. Kama ni thamani iko kwenye mali unayoitoa, iwe ni gari, iwe ni chakula, iwe ni fedha, thamani yoyote iliyothaminishwa katika hicho kitu kwake haina thamani, kwa sababu kwake thamani yake anachokihesabu kama kitu cha thamani ni moyo wa kwako ambao unafanana na yeye, kile alichokiumba tangu awali ndio kina thamani, kwa sababu thamani yake haibadiliki. That is why unaona anamwambia Ibrahim, nipe mwanao. Kwa nini anamwambia Ibrahim nipe mtoto wako wa pekee? Kwa sababu mtoto wa Ibrahim ni distraction. Mtoto wako ni distraction. Sasa kama mtoto wako ana uwezo wa kufanya ukapoteza focus, ukaacha kunitazama mimi Mungu niliye wa milele na kutazama yaliyo ya milele, ukaanza kumtazama huyu ambaye ana kikomo, tutashindwana, kuna kupishana. Lakini Ibrahim alipokuwa tayari kusacrifice hata mtoto wake, anasema huyu ni temporary, Mungu wewe ni wa milele. Mungu akasema that's it, I can give you everything that you want. Kuna mara nyingine tunaenda mbele za Mungu, focus zetu kubwa sana zinakuwa ni Mungu awaondoe maadui zetu. Mungu anamwambia Solomon, anamwambia listen, kwa sababu kujitakia roho za maadui zako wala ukutaka chochote kile kinachohusiana na ufalme wako, ukataka hekima ili uweze kuwaongoza watu wangu, sasa nakupa vyote hivi, utajiri nitakupa na hekima nitakupa. Why? Because kuna watu wanaweza kutaka hata roho za maadui zao. Mungu waondoe maadui zangu, watawanyishe, wamalize. Tunaona Solomon anampendeza Mungu baada ya kuomba hekima. Kwa nini? Kwa sababu alipoomba hekima, aliomba hekima kwa ajili ya program ya Mungu, sio kwa ajili yake. I hope you understand this. So Mungu alipotuweka duniani, alituweka specifically kwa ajili ya umilele. Before Satan, kabla ya ushetani, kabla ya mwanadamu kuanguka, Mungu alituweka kwa ajili ya umilele, tutawale, tuweko. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, baada ya kuwa ile mauti imetupwa na dhambi imetupwa, dhambi yote imechukua ikatupwa kwenye ziwa la moto, mauti ya pili ikapatikana. Wanadamu waliosalia na wote watakaobaki ambao majina yao yaliandikwa katika kitabu cha uzima, hawa ndio watairithi nchi mpya. Why? Because ndio wanaostahili kuingia katika umilele ambao ulikuweko tangu mwanzo kabla ya mwanadamu ameasi. Mungu anapokutazama, expectation zake ni zipi? I will give you the expectations. Yohana 14:3 maandiko yanasema, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Anasema anaenda kuwaandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa anachokitazama Mungu anapokutazama wewe ni expectation za kukupokea kama mgeni wake, kwa sababu anajua duniani upo kwa kipindi cha mpito. That is the main expectation ya Mungu. Like uko hapa kwa kusudi. Baada ya kumalizana na kusudi ambalo mimi nimekuwekea kama mwanadamu, I want you here with me. Kama tulivyokuwa mwanzo. Kama tulivyokuwa mwanzo. Let me read this thing. Yohana 17:4. So maandiko yanasema hivi, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Alafu Yesu anaendelea anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. So alipokuja, alikuja kwa sababu kuna kusudi maalumu ambalo Mungu alimkusudia alifanye kwa muda fulani. Alipomaliza anamwambia, sasa Baba, nimemaliza, nitukuze kama vile ambavyo mimi nimekutukuza duniani, like nimekutukuza. Now maandiko yanasema wale watu niliojiumbia nafsi yangu ili wazitukuze sifa zangu. So Mungu alipotuumba, alituumba ili tuzitukuze sifa zake duniani katika kila eneo. I hope mnaelewa kila alichokuwa anakiumba Mungu alikuwa anakitazama afu anakiona ya kuwa ni chema. Kwa maana ya kwamba kila ambacho Mungu alikiumba katika dunia, lengo lake kubwa lilikuwa ni kubeba utukufu wa Mungu. That was it. Kila alichokiumba Mungu, lengo lilikuwa ni kubeba utukufu wa Mungu. So wakati uko duniani, lengo kubwa ambalo Mungu analitazama kutoka kwako ni wewe kuubeba utukufu wa Mungu ukiwa duniani. You have to glorify him. Kwa nini Mungu anakuponya na magonjwa? Kwa nini Mungu anafungua milango yako ya kiuchumi? Kwa nini Mungu ananyamazisha maadui zako? Kwa nini Mungu anaweka nuru mbele yako? Kwa nini Mungu anaweka ulinzi kwenye maisha yako? Kwa sababu kusudi lililo kubwa ni wewe umtukuze yeye ukiwa duniani. Tutakapotoka hapa, Mungu ni Mungu anayeketi katikati ya sifa. Atupeleki sifa hizo sisi. He's living there, is all glorified, is mighty. Hatubebi sifa tukampelekea kwamba sisi ndio tumetoka huku duniani sasa tunampelekea sifa Mungu ili akatukuzwe na hizo sifa. Hizo sifa zilizoko hapa duniani zinapanda, maombi ya watakatifu yanapanda mpaka kwenye madhabahu iliyoko mbele zake ambayo imebeba maombi ya watakatifu. Zile sifa zimemzunguka, kiti chake cha enzi kimezungukwa na sifa. So it is not about us to glorify him in heaven, but glorify him here. Sisi kumtukuza Mungu tukiwa hapa. Anasema wale watu niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Kokote ulipo, unaposimama kwenye kazi zako, Mungu akikutazama, target kubwa kokote uliko, lazima utukufu uwe wa kwake. Pili, Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mtu anisaidie kufungua kitabu cha Ufunuo haraka haraka sura ya 5 mstari wa 10. Ufunuo 5:10. Maandiko yanasema hivi, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki Juu ya nchi. Ukianzia juu kidogo utaona ni story au ni habari ya namna ambavyo Yesu alikuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Mwanzo 1:26, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akamiliki na kutawala. Wakati ambapo Yesu amekufa msalabani akafufuka, akawafanya wanadamu waliokombolewa kwa damu yake kuwa makuhani na ufalme ili watawale na kumiliki juu ya nchi. Maandiko yanasema nao wamiliki juu ya nchi. Kwa Mungu anapokutazama, moja kati ya kitu ambacho anakitaka wewe kama mwanadamu ukifanye ni kupokea restoration ya kile kitu ambacho alikifanya. Uwe na umiliki na utawala katika nchi aliyokupa. So kila anapokupa empowerment, ukiona umepata pesa, ukiona umeponywa magonjwa, ukiona umepewa marafiki, ukiona umepewa influence, umeinuliwa juu, lengo kubwa ni wewe utawale, kwa sababu kutawala kwako kunampa sifa na utukufu yeye. Ndio kusudi la kukuumba, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu wakatawale. So unapokuwa chini na kufungwa, unapokaa chini ya miguu ya Ibilisi, ina maana huwezi tena kuwa mtawala, huwezi tena kumiliki. Kwa hiyo kama huwezi kumiliki, lililokuwa kusudi la Mungu alipokuumba halina nguvu tena. Kusudi la Mungu ni wewe utawale, lakini shetani amefunga ufahamu wako na ameufunga kwa vitu tofauti tofauti. Anaweza kufunga kwa sababu ya situation. Wakati mwingine hata baraka zina uwezo wa kuachiliwa kwenye maisha yako ili usimtafute Mungu. Are we there? Mara ngapi mnaona watu wanadanga na wanaposti kwenye mitandao, Mungu wewe ni mkubwa, and you clearly know kwamba huyu mtu namna huyu mtu amepata hii kitu sio kutoka kwa Mungu. Mungu hawezi kukulink up na madanga bro. Listen, trust me, he won't do that. He has his ways, ana namna yake ya kufanya kazi na kumbariki. So shetani ana uwezo wa kufungua milango ya baraka. If you want to know this blessing has come from God, check your relationship with God. Angalia kwanza uhusiano wako na Mungu. Anza kuogopa sana pale unapoona milango yako inafunguka, uombi, huna mahusiano na Mungu, you don't go to the church. Na sisemi kwamba kwenda kanisani ni lazima, no, it's not a must. Wewe mwenyewe tu ukisikia ndani yako unahukumiwa, lazima uende, kwa sababu neno la Mungu linasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Ukisikia ndani yako hilo neno linakusukuma, tafuta kanisa ambalo wanafundisha neno la Mungu la kweli, nenda jifunze, pokea kutoka kwa Mungu. You see? Now, ukianza kuona baraka zinatiririka kwenye maisha yako, kuna wakati fulani zina uwezo wa kuwa distraction za hali ya juu, ili kwamba urelax, usiutafute uso wa Mungu, kwa sababu hivyo vitu vyote nimewambia hivi ni vitu ambavyo mataifa wanavitafuta. So ukiona mlango wa fedha umefunguliwa kwenye maisha yako, mambo ni mazuri, vitu vimenyooka, na mahusiano yako na Mungu ni ya kubahatisha, okay, rudi tu nyuma hivi, alafu jiulize, Father, are these things coming from you? Don't just assume kwamba Mungu anaachilia tu baraka. Maandiko yanasema hivi, shetani akamchukua Yesu akampandisha juu ya mlima mrefu, akamuonesha fahari, akamwambia hivi, ukinisujudia hivi vyote nitakupa, ukinisujudia hivi vyote nitakupa. Okay, mbona hatuoni Yesu anamjibu anamwambia listen, hivi vitu sio vyako? Hatuoni hata anatumia lile andiko la nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, kwa nini unaniambia ni vyako? Tunaona amerelax, anamwambia kabisa listen, imeandikwa mtu wa kumsujudia ni mmoja, tutamsujudia Bwana Mungu wako peke yake, nothing else. That is to tell you that huyu jamaa anayo access ya kukupatia mali pia, ana uwezo wa kufungua milango pia. I hope you understand ya kwamba inapofika hatua wewe na shetani ni marafiki, ana haja ya kupambana na wewe. Like, kwa nini ya kufight? Mpigane kuhusu nini? Wewe ni wa kwake, hauko kwenye system ya umilele wa Mungu. Mungu anaweza kukuahidi leo hii akasema nitakubariki, I will bless you. Nini kinaleta doubt kwako? Nini kinaleta mashaka ndani ya nafsi yako? Ni kwa sababu ufahamu wako umefungwa katika temporary things, vitu vilivyoko sasa ambavyo havitakuweko lakini viko sasa hivi. So when God is speaking to you, you do not understand wala hutaki kumsikia kwa sababu focus yako kubwa iko kwenye vitu ambavyo vya sasa.
Sisi hapa ni Wakristo, tunaamini kuna uzima wa milele, tunaamini kuna mbingu mpya, tunaamini Yesu atarudi tena kutuchukua. Okay, if you believe, kama unaamini katika vyote ambavyo nimekutajia hapo, why are you worried? Kwa nini unaogopa aibu ya kwamba nitachekwa sana nimekufa bila mtoto? Nitachekwa sana kwa sababu sina kazi. Nitachekwa sana kwa... Kuna maandiko hivi huwa tunayapita tu au tunayasoma wakati ambapo tunawazika wenzetu, eh? Duniani sio kwetu, tunapita tu. Hayo ndio mambo unasema. Lakini once it comes to your life, you are stressed, focus yote imepotea, vitu unavyovipigania ni hivi. Yesu anasema hivi, hayo yote mnayoyataka ya kuhusu tule nini, tuvae nini, tunywe nini, ndio mambo ambayo mataifa wanayakazania kuyatafuta. Ninyi tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Listen, I need to tell you one thing. Sio kwamba Mungu unapoanza kumtafuta yeye anaondosha vitu vyote vya dunia vinaondoka. No, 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 no. They were programmed, vilitakiwa kuwepo kwako tangu siku aliyokuumba. Nimewambia hivi, aliweka kwenye Mwanzo mstari wa Mwanzo 1 mstari wa ngapi? Wa 25. Utaona kuna wanyama wa kufugwa pale. Mungu alitamka akaumba wanyama wa kufugwa. Hao wanyama wa kufugwa walikuja kwa ajili ya mwanadamu. Mungu akaweka, akachipusha kila mti wa matunda unaofaa kwa chakula. He created the situation. Kama unaongelea magari, unaongelea chakula, unaongelea kila kitu, Mungu alishatengeneza akaseti hiyo system kwa ajili yako. It's not like Mungu anakuambia anzeni kunitafuta mimi ili kusudi kwamba nifanyeje ndio nianze kuwapa pesa. No, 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 no. Hiyo system ya pesa ipo. Kitu shetani alifanyaga ni kwenda kutime kwa sababu ya kutokuelewa, vikafungwa hivyo vitu kutoka kwenye misingi ya watu waliotutangulia ambao wanahusika na damu zetu. Maandiko yanasema hivi, misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Kwa hiyo kama babu mzaa babu kizaa bibi alikuwa ni maskini, kuna sababu zilizopelekea umaskini wake. Sasa ule umaskini umekuja, umekuwa wa generation, umekuja mpaka umefikia kwako. Sasa badala ya wewe kuanza kufight kwenye kusudi ya kile ambacho Mungu alikuitia, focus yako na wewe umeenda kwenye vita ile ile ambayo babu yako alikuwa anapambana nayo. Unataka kujikimu kutoka kwenye umaskini. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Okay, unaelewa maana ya kuzidishiwa? Ina maana unayo tayari. Ndio maana ukienda kusoma kwenye maandiko kila eneo utakuta Mungu ameshakamilisha kila kitu katika ufalme wake. Kuna engo itakayokusaidia kujikwamua kiuchumi, kuna engo itakayokusaidia kupona linapokuja swala la kiafya. Unaona kuna mahali ambapo Mungu ameshaweka ukombozi kwa ajili ya fikira zako ili uweze kuishi. I hope mnaelewa. Yesu alikuwa amekaa, amefika kwenye ile harusi ya Kana ya Galilaya, yuko yeye na mama yake. Wanamfuata mama yake, wanamwambia tumeishiwa na divai, divai imeisha. Mama anamfuata Yesu anamwambia hawa wameishiwa divai. You see? Wameishiwa divai? Okay. Sawa. Sasa kama wameishiwa divai tunafanyeje? Mimi na wewe tuna nini? Yaani Yesu anamuuliza mama yake, tuna nini mimi nawe? Saa yangu bado. Alafu mama hamsikilizi tena Yesu, anageuka kwa wale watu anawaambia hivi, chochote atakachowaambia fanyeni. Na uoni Yesu anabishana? Auoni anasema mimi nina nguvu za do you know kuna watu hapa wamefeli mambo mengi sana kwa sababu ulikuwa unabishana tu na mchungaji wako wa kiroho, ukamuuzi tajiri mmoja ambaye alikuwa anasali kanisa moja na wewe. Kuna mchungaji tu alikuambia, binti, namna ambavyo unakuja siku hizi kanisani, kuna namna ukawaka hasira, ukaenda ukamtukana mchungaji, ukasema lile kanisa limejaa wapumbavu watupu, ukasema maneno yakaenda yakazunguka yakazunguka yakamrudia mchungaji, mchungaji akasononeka, akaanza kuwasimulia marafiki zake na yeye, kwa sababu mkumbuke mchungaji pia ni binadamu, akawasimulia juu ya juu, mambo yameenda yameenda. Tunamwona mchungaji siku hizi kama ana stress, si maneno fulani ya watu fulani. Kuna tajiri mmoja ambaye angeweza kukupa ajira ya milele kwenye kanisa ulilopo, amefikiwa na hayo maneno na ana mind, na akimind hiyo story wewe kwako haipo. I hope mnaelewa. Hata unapoenda kumuomba mtu kitu, Mungu alazimishi huyo mtu kukupa kitu. Oya. Ukienda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, inua watu ili waje waonekane kwa ajili ya maisha yangu, nisaidie.
Fungua milango ya kiuchumi. Tabia yako ya kila siku ndio itaamua hiyo milango ifunguke kwa kiwango gani. Hello? That is why wanaweza kuja ma stranger, watu wasiokujua wakakusaidia leo, baada ya wiki mbili mmegombana tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kukubariki, lakini mfumo wa maisha unaoishi hauruhusu wewe kuzipokea hizo baraka kila wakati. Kuna milango mtaifunga wenyewe. Yesu alikuwa anajua, maandiko yanasema hivi, alimpendeza Mungu pamoja na nini? Na wanadamu. Alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu. So kila mwanadamu ana nafasi yake pia kwenye maisha yako. So Mungu anapokutazama, anakutazama katika level ya utawala, anakutazama ukatawala. Shetani ameshaangalia, anajua okay, system ya huyu jamaa imeharibika, kwao wote nimeshahakikisha nimeharibu tabia zote mbaya. Leo hii kuna tabia fulani unaiendekeza, unaiendekeza, unaipa nafasi, unaipa nafasi, bila kujua ya kwamba mazoea ulionayo yakijengeka yanazaa tabia. Ile tabia inaenda kwenye system ya mfumo wako wa damu, na mtoto utakaye kuja kumzaa anakuja kama wewe wa dakika ya mwisho. Mtoto anakuja na tabia hiyo hiyo. Hamjawahi kuona mtoto anakuwa mwizi, wanasema yani huyu ni kama mjomba wake. Mjomba hakuzaliwa mwizi, lakini ile damu kwa sababu ya practice za kuzoeleka zilizozoeleka zikaenda kutengeneza DNA set. Ukiuliza mjomba ilikuwaje, unaambiwa babu yake naye alikuwaga. Kila kitu huwa kina mwanzilishi. I hope mnajua hata kabila la Wamoabu ama taifa la Wamoabu, issue ilianzia tu kwa watoto ambao walikaa wakasema, aisee, hapa kwa nini tusilale na baba yetu? Hatuna namna, baba ndio huyu Lutu tuko naye huku sisi tu wawili, watoto wa kike. Wakampa mvinyo, wakalala naye kwa zamu, wakazaliwa watoto. Lile taifa lote likageuka kuwa laana kwa sababu ya mabinti wawili ambao walishauriana maamuzi yao wenyewe, wakatengeneza taifa ambalo limelaaniwa. Leo hii mfumo wote wa maisha sasa, shetani ameshaangalia program, anajua babu mzaa babu yako namna alivyoishi, mfumo wa umaskini ukaja ukampiga hapo. Leo hii wewe unashughulika kutafuta pesa bila kujua kwamba ndani ya Mungu kunayo maarifa. I hope mnajua neno la Mungu ni upanga na ni moto ambao una uwezo wa kumtakasa mtu. Unapopitishwa kwenye moto, kuna namna unatoka, watu wakikuangalia wanasema okay, hii ni product mpya. We have never seen something like this. Hatujaiona kitu kama hiki. Kwa sababu hili neno litakushape katika. Ngoja niwape ushuhuda mmoja. Wakati mmoja kuna mahali nilitaka kwenda, na wakati nataka kwenda hilo eneo tukabishana sana na yule jamaa anayenialika kwa sababu tu ya kiburi alichokuwa nacho. Tukaanza kubishana sana, na mimi kiburi ikawaka ndani yangu, nikasema sasa huyu namrudishia nauli zake na nini na kila kitu, na sasa hiyo na mapato ya kutosha nyingi, yani na pesa nyingi. Nikasema sasa namrudishia hela yake. Nikachukua namba yake nikaiandika. Wakati nimeandika namba yake, niko tayari sasa kumrudishia hela yake, afu nimtumie message ndefu waraka, nimwambie kuanzia leo usinitafute, nimekurudishia pesa yako, tusisumbuane. Ndani yangu Roho Mtakatifu akasema msifanye neno lolote kwa mashindano. Kikaishia tu hapo kwa mashindano. Nikaahirisha, nikachukua simu nikampigia, nikamwambia baba, nimeona kitu ambacho kimetokea, sidhani kama hiki ambacho tunakigombania kina shida sana. I will focus on it, mimi nitakifanyia kazi, wewe usijali na nini na kila kitu. Kwa tunabishania masuala ya tiketi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikachukua ile pesa ambayo ningeenda kumrudishia, nikaenda kununua ile tiketi ambayo tulikuwa tunabishania. Then nikasafiri nikaenda. Yaliyotokea huko, sifa na utukufu kwa Mungu. Nilikutana na watu ambao leo hii na mahusiano nao mazuri kuliko kawaida, na ni watu ambao hata saa 8 za usiku nikiamka nikamwambia, halo mheshimiwa, habari yako, nina shida na milioni 5, haraka sana kwenye akaunti inaingia. Na ni watu nisingekutana nao popote pale isipokuwa katika kusikia neno la Mungu. Leo hii Mungu anajaribu kukushape. You are busy fighting poverty. Unatafuta, unauliza wenzako, wewe michongo iko wapi? Mtatembea kila eneo, kila eneo. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha yako, lina nguvu ya kuleta nuru kwenye maisha yako, na ukakaa hivi mwenyewe one time ukajiangalia ukaona okay, this is something I can tell you. Kuna watu mmegombana na wazazi wenu, you don't talk. Kuna wengine wanatufuatilia hapa hata kwenye mitandao mnatuangalia. You have not been able to talk to your parents. Una miaka mingi haujazungumza na wazazi wako, mmegombana kabisa, mmeshinda, and every Sunday you are busy to please wachungaji na watumishi wa Mungu ambao unaona makanisani.
So uko radhi uchukue 20,000 uende ukatoe sadaka ukiwa unaamini Mungu anakuona. Listen, go back and read the word of God. Maandiko yanasema hivi, yoyote asiyewapenda watu wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. So kama hili neno la Mungu limeingia ndani yako na likapata expression, a moment unafikiria kwenda kutoa sadaka, you will take that same same money and send it to your parent. Kwa mzazi wako utamtumia na mwambie, mama, sina kitu na najua kwa muda mrefu tumegombana, naomba hii ikusaidie. Utaenda kanisani, utakaa hivi wakati wanasema haya ni wakati wa kuchangia jengo na kufanya nini, una God knows. Mungu anaangalia moyo wako, anajua ulichokifanya, anajua. It is not like ukimpelekea Mungu sadaka he takes it kwa sababu ana shida na sadaka. No, he does not want it. Mungu anasema hivi, hazipendi sadaka kuliko anavyoupenda utii. Utii ni bora kuliko sadaka sana. So wakati wewe umekaa kukazania like unataka kutoka kwenye umaskini, kumbe kuna manunguniko tu yako kwa mzazi wako. Kila siku unahangaika, umeshatoka town, wewe ndio umeokoka, uko vizuri, you're fine now. Umekuja mjini, umekutana na kanisa jipya, mnaabudu, mnasali, unamuomba Mungu, unalia, unapiga makelele na kila siku na nini, unataka kutoka kwenye umaskini na hujui kodi ya kutoka kwenye umaskini ni moja tu. Siku utakayompigia mzazi wako simu umwambie, mama, Bwana asifiwe, niko mjini, mambo sio mazuri, lakini mama, kuna pesa kidogo hapa, naomba nikutumie. Ukatuma shilingi 5,000, just 5,000, 5,000 tu, 10,000, chochote ambacho Mungu amekujalia ukamtumia tu, ukamwambia mama, nakushukuru. Kile ambacho mama umekifanya kwenye maisha yangu kinatosha sana kukushukuru. Nasema asante mama kwa sababu umenisaidia. Listen, wakati unasema hivyo, mama yako uchungu wote unaondoka haraka, unamwachia. Uchungu unapomwachia, anasema mwanangu ubarikiwe. Kuna mafuta ambayo ameyaachia yanakuja juu yako, zile cheni, ushtaki wote uliokuwa unafunga miguu yako na mikono yako isione baraka, vinaondoka haraka sana, haraka sana. So kila mahali unaanza kushangaa ghafla, ukienda maeneo unafika unasema mimi nimesomea habari za udaktari na nini na kila kitu. Oh, kumbe ndio wewe, una hata haja ya kuleta CV, tulikuwa tunatafuta mtu hapa automatically. Wapi mliona? Mmesoma habari ya Esau na Yakobo ya? Hamwendi mahali mkaona Esau na Yakobo wanagombana kwenye chochote kile isipokuwa baraka kutoka kwa babao. Babao ni Mungu. Is not God. Kwa nini wanagombania hiyo story? Kwa nini mama anaenda anapika chakula kizuri anampa Yakobo, anaambia nenda kabla ndugu yako hajarudi, nimesikia baba yako anasema hivi, nenda mdanganye babako, do whatever it takes, hakikisha baba yako ameachilia hizi baraka. And I hope you know kwamba baada ya kutoka pale, huyu jamaa alipoondoka akakimbilia kwa mjomba wake, kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinabarikiwa. Nataka mfocus kwenye mstari mmoja tu ule unasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Bwana ataamuru mali, ataamuru pesa, ataamuru nini? Baraka. Baraka. Laana inapoamliwa ije juu yako, iwe ni kutoka kwa mzazi au iwe kwa chochote kile, hii laana ikifika inaweka alama. Kwa hiyo hata wanaotaka kukubariki hawawezi kukubariki kwa sababu uso wako una laana. I hope mnaelewa. Mungu anaposema ataiamuru baraka ije juu yako, it doesn't matter nani anatakiwa kukubariki. Utatoka hapa utaenda Uingereza, utaenda kijijini Shinyanga, Meatu, Singida, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kwa sababu Mungu ameamuru baraka ije juu yako, kila atakaye kuona atakubariki kwa sababu baraka imeandikwa katika paji la uso wako. Now, why am I telling you all these things? Hivi vitu vyote kwa Mungu ni cheap. Hakuna jambo linalomshinda. They are cheaper. Main goal with God, Mungu anachokitaka, anataka wewe utawale hapa duniani. He wants you utawale katika huu wakati aliokupa, kwa sababu anasema mbingu ni za kwake na nchi amewapa wanadamu. So kama amekupa nchi, lengo lake pasitokee na mtawala yoyote anayo violate orders atakayesababisha wewe usiwe mtawala. Na unapojiunga na namna yoyote ya uharibifu au ukaenda kinyume na kusudi la Mungu, unaingia chini ya utawala ambao ulimwasi Mungu ukapata access ya kutawala juu ya nchi.
Lakini unapokuwa katika kusudi la Mungu, yale mamlaka ambayo Mungu aliachilia tangu alipokuumba yanakuwa restored kwako. Kwa hiyo una uwezo wa kutawala na hakuna kinacho uwezo wa kufanya chochote. Nenda kasome kitabu cha Ayubu, maandiko yanasema ile sura ya kwanza, Mungu anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu. Wakati wana hiyo conversation, wakati Mungu na shetani wana hiyo conversation, utaona kitu anachojaribu kuzungumza pale ni kitu cha namna gani. Shetani anajielezea jinsi ambavyo hana nguvu juu ya Ayubu. Maandiko yanasema Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na umo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 8, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Yani ukiendelea huku mbele unasema hivi, wakati Mungu sasa anazungumza na shetani anamwambia, Bwana akamwambia shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. You see, he was helpless. Yani shetani hana nguvu, hana chochote, mpaka anajieleza kwamba yule jamaa ni kwa sababu umemzingira. Anaeleza jinsi ambavyo mtu akienda njia zake zikimpendeza Mungu, hata walio maadui zake Mungu huwa anawapatanisha naye. Kwa hutakuwa na mtu yoyote wa kukusumbua juu ya nchi. Kwa sababu gani? Njia zako zimemwelekea Mungu. Sasa Mungu akikutazama, cha kwanza anachokiona, anaona ya kwamba unatakiwa kusimama katika nchi ili kuzitangaza sifa zake, moja. Pili, unatakiwa kutawala katika nchi ili kusudi kwamba sifa na utukufu na kusudi la kuumbwa kwako litimie, kwamba nilimuumba huyu mtu ili akapate kutawala, kwa sababu kutawala kwake kuna align na kusudi langu la kumuumba tangu nilipomuumba. So Mungu anapokutazama wakati wewe umekaa, you're here thinking about kesho kutakuchaje, vitu vyako vitaendaje, mambo yako yataendaje, Mungu amesha program system ambazo zinakufavor na zinakusaidia kama mtoto wake, na anakushangaa kwamba okay, what is wrong with this guy? Shida iko wapi na huyu jamaa? I hope mnaelewa kwamba Mungu ndio muumba wa vyote na kila kitu kina submit kwake na kila kitu alichokiumba kiko chini ya neno lake. Ina maana neno lake linaanza alafu vingine vyote vinafata. Kwa hiyo tunapokaa tukaanza kuyatafuta yale mambo ambayo watu wa mataifa wanayatafuta, tunatakiwa tuachane kabisa na tusahau juu ya habari ya kurithi uzima wa milele. Kwa sababu maandiko yanasema ili kurithi ufalme wa Mungu, ili kuongelea habari ya uzima wa milele ni kumjua yeye aliye uzima wa milele ambaye ni Mungu mwenyewe. Anasema wakujue wewe, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu. So kama focus yetu iko kwenye nataka ni barikiwe, tumbo langu la uzazi lifunguliwe, nataka nipate nyumba mpya, nataka nihamie kwenye eneo na hili na hili. Listen, you don't even need to look for God. Huhitaji hata kumtafuta Mungu. Like honestly speaking, mnajua kwamba kuna system ambazo Mungu ameshazitengeneza ambazo kila mtu anayefanikiwa kuzigusa anapokea hata kama amjui. Do you know that? Amjui. Kila anayefanya kazi kwa bidii hahitaji baraka, lazima apate kile ambacho amekipanda. Maandiko yanasemaje? Kila mtu atavuna kile alichokipanda. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa kama ikitokea mimi nasaidia watu kwa kipindi cha miaka 10, na automatically nimeruhusu mfumo wa watu kunisaidia pia. Sihitaji kumjua Mungu. Mara ngapi mnaonaga watu wasiomjua Mungu wanatoa sadaka, misaada mbalimbali? Mnahisi hawajui? Mnashangaa kwa nini milango ya uchumi wao iko vizuri? No, wanaelewa. Maandiko yanasema hivi, yoyote ambaye anamsaidia maskini anamkopesha Mungu, si ndio? Sasa kama unamsaidia maskini unamkopesha Mungu, ina maana Mungu uwe unamjua uwe umjui, kwa sababu tu umeingia kwenye mfumo wa kusaidia maskini, Mungu unamdai.
Ni deni ambalo lazima alilipe kama Mungu. So you don't need to know God. Hauhitaji kuwa unahangaishana na shughuli za makanisa, unaenda una pretend, unafanya nini, unajifanya Mkristo, umeokoka na nini. You don't need to do that. Focus tu kwenye yale mambo misingi. Kama kweli target yako ni kutaka tu kufanikiwa, listen, mtafute elimu, shike sana elimu, ndio uzima wako. Unaenda shule, soma, kamilisha hayo mambo yote, pata kazi yako vizuri, fanya, you will be blessed, kwa sababu kuna mifumo ambayo pia inaruhusu kila mwenye cheti apate kazi. Unaweza usipate kazi katika taifa lako, kuna mataifa mengine mengi tu kazi zitaenda. Hii ndio sababu unaonaga kuna watu wengi wana vipawa na wanafanikiwa na wanaenda juu sana, na unashangaa huyu mtu vipi? I remember nilikuwa nafuatilia historia ya mtu anaitwa Michael Jackson, and I used to just check system yake ya namna ambavyo alikuwa anafanya. Listen, yule jamaa mazoezi aliyokuwa anafanya, like mazoezi aliyokuwa anafanya ya mwili, ya sauti, ya kuimba pamoja na kucheza, ili aweze kupresent kitu anachokipresent jukwaani. Hey, my God. Mmewahi kufuatilia namna ambavyo mazoezi yalikuwa yanafanywa kwa mtu kama Muhammad Ali ili aweze kushinda pambano moja, ile investment anayoweka, energy anayoweka. Huyu mtu hamuhitaji Mungu ili kufanikisha hivyo vitu vyote, kwa sababu Mungu ameshaandaa system na mfumo kwa kila anayefanya kazi kwa bidii lazima apate. So Mungu tunayemtazama, pointi ya mwisho, anataka tumtazame na kujitazama katika umilele. Tusiishie kwenye hivi ambavyo tunaviona, tusiishie katika hivi ambavyo ana uwezo wa kutupa, tusiishie katika hivi ambavyo vinakuja na kuondoka, bali tutazame vilivyo vya milele, kwa sababu yeye ni Mungu wa milele. Anasema Luka 16:19, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Mstari wa 21, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Mstari wa 22, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Mstari wa 23, basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako. Alafu anasema na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Mstari wa 27, akasema, basi baba, na kuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Mstari wa 29, Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Mstari wa 30 akasema, la, baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Mstari wa 31 akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kuna vitu natamani uvione katika hii story, hii historia ambayo Yesu alitoa akawaambia wanafunzi wake. Hawa watu wote, tajiri na Lazaro, wote Ibrahimu kwao alikuwa baba. Halo? So kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema hawa wote walikuwa ni watu wa uzao mteule. Wote walikuwa ni watoto wa Ibrahim. Lakini mmoja alikuwa anakula kwa anasa, Huyu mwingine hatujui sababu ya nini kilipelekea mpaka akawa anaishi maisha aliyokuwa anaishi, lakini tunaona kwa hakika lazima alikuwa anampendeza Mungu. Kwa nini nasema anampendeza Mungu? Alipokufa tu malaika walikuja wakauchukua mwili wake wakampeleka kwa Ibrahim moja kwa moja. Same way maandiko yanasema Musa alipokufa malaika alikuja kuchukua mwili wake, wakawa wanaugombania na shetani. Waliposhindwana, wakati Mikaeli anamwambia shetani, may God rebuke you. So that is to tell you, huyu Lazaro kwa kuja kuchukuliwa na malaika, ina maana alikuwa ni mtu wa haki licha ya kuwa na maisha magumu. Na tajiri, maandiko hayasemi kuwa tajiri ni vibaya, anasema huyu jamaa alikuwa anaishi kwa anasa. Hello? So alikuwa anaishi maisha ya anasa, mtu ambaye hata akimtazama masikini hawezi kumhurumia. Yaani wakati Lazaro yuko hapa anasubiri makombo, huyu tajiri hakuwa na uwezo wa kuaccess kumwachilia kidogo chakula huyu pia naye hale, isipokuwa Lazaro alikuwa na fed kutoka kwenye makombo. Nao hawa watu wote walipotoka katika shughuli zao baada ya kumaliza maisha haya ambayo wengi tunayathamini, tunaona this is beneficial, like this is a real life. Walipoondoka, mmoja akachukuliwa na malaika akapelekwa kukusanyika pamoja na baba zake, kwa maana ya kwamba alipelekwa Ibrahimu aliko, ambaye Ibrahimu wakati huo yuko hai kama alivyo sasa. Alafu huyu akapelekwa, mwili wake ukazikwa. Maandiko yanasema akazikwa. Huyu mmoja tunaambiwa akachukuliwa na malaika akapelekwa wapi? Kwa Ibrahim. Why? Because mwili wake uliisha kufa hata alipokuwa duniani. Oh my God. Do you know kama unaishi duniani hapa and maisha yako yote umemwishia Yesu, you are dead. You are already dead. Kinachoishi ni Kristo ndani yako, sio wewe tena. So huyu jamaa alishakufa kwa habari ya vitu vingine vyote, alishamaliza maisha yake. Kilichokuwa kimebaki pale ni frame tu na ule muda ambao Mungu alishauandika kwamba huyu atakaa kwa muda fulani. So wakati wao wote wawili ulipoisha, wakaondoka. Walipoondoka, huyu akapitiliza moja kwa moja mpaka kuzimu kunakowaka moto, na huyu akapitiliza mpaka kwa Ibrahimu. Wote ni watoto wa Ibrahimu. Ndio maana unaona communication za tajiri, anazungumza na Ibrahimu kama baba. Anazungumza, anamwambia baba, basi mwambie Lazaro, ambaye huyu Lazaro tunafahamiana. Angesema amjui tungeelewa, ya anamjua, so anamrecognize mpaka huko, anamrecognize, anajua kwamba okay, huyu ni Lazaro, ndio yule maskini aliyekuwa anakula, mbona hukumsaidia? So you know kwamba huyu mtu na huyu walikuwa wanafahamiana, lakini anajua nafasi na role aliyokuwa ana play wakati wako kwenye haya maisha. Anamwambia achovye basi hata kidole kidogo anipe hapa mimi ili nipoze kiu yangu. At the same time akaona okay, hiyo imeshindikana kwa sababu ya hili gap, akasema basi atoke mtu, mtume Lazaro akitoka kutoka kwa huku akienda kuambia hawa watu hii story watamwamini, kwa sababu huyu Lazaro anamjua siku zote amekuwepo pale, na hata alipokufa walikuwa na taarifa. So akirudi huyu akienda kuambia hii story, they will believe, watamwamini. Ibrahimu anamwambia listen, mwanangu, sina namna ya kukusaidia. Like maisha ulioishi, utaratibu na mfumo uliouishi duniani, ulishapokea kila ulichotaka kukipokea pale pale. That is to tell you that chochote kile tunachokipokea hapa duniani does not make sense. Mhubiri akaandika akasema vyote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. That is to tell you, no matter how many cars, no matter how many children you will have, haijalishi utapata vitu vingapi, haya maisha yote hapa yako chini ya timeline, yako chini ya muda, yana limitation. Utaishi hapa kwa vile mmekuwa wapole, siwatishi, nawaambia kitu ambacho ni reality. Hakuna kitu kina make sense hapa unless kiko katika kusudi la Mungu. Sasa Mungu kitu anachokijua ni kwamba unapokamilisha kile alichokuitia hapa, tayari una thawabu yako mbinguni. Ndio maana mmesoma ile story ya yule kijana tajiri. Naombeni niwasomee Luka 18:22. Maandiko yanasema hivi, Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina wapi? Mbinguni, kisha njoo unifate. Alikuwa anampa principle na protocol ya namna gani mtu ana uwezo wa kuinvest katika ulimwengu unaokuja.
Ili huu ulimwengu utakapoisha, huyu mtu awe na accessibility ya kile ambacho tayari alikuwa anakitengeneza huku. Wanafunzi wa Yesu wakawa wanaongea na Yesu wakamwambia hivi, sisi tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Akamwambia hivi, zaidi hapa duniani kwanza, alafu katika ulimwengu ujao. That is to tell you, kile walichokifanya kwa kuuza ni kama walifanya investment katika ulimwengu unaokuja, ili kusudi kwamba wapokee katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Mnapowekeza katika ulimwengu wa kiroho, kile kilichoko katika ulimwengu wa kiroho ndio kinacho manifest katika ulimwengu wa kimwili. Okay, naomba mtu aandike hiyo point. Unapowekeza katika ulimwengu wa kiroho, ulichokiwekeza katika ulimwengu wa kiroho ndio kinachokuja kuzaliwa katika ulimwengu wa kimwili. Always, forever. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna, si ndio? Unapanda wapi? Huyu tajiri, tunaona huyu kijana tajiri ameambiwa kitu kimoja tu hapa, ameambiwa hivi, kauze vyote ili uweke akiba katika ufalme unaofanyaje, unaokuja, alafu kisha unifate. He never understood, hakuelewa utaratibu jinsi ulivyo, ya kwamba unachokipanda ndicho utakachokivuna. Nao Yesu anakuja kutueleza wanafunzi wake walipomuuliza, sisi tumeacha vyote, Yesu akamwambia hivi, sikiliza, sio tu hapa duniani, lakini hata katika ufalme ujao, kwa maana ya kwamba kile ambacho mmekiwekeza tayari mtakipokea kwanza mkiwa hapa, lakini pia mtakapoondoka hapa mkienda katika huo ulimwengu unaokuja, pia mtakutana na baraka zenu. That is why you need to understand not everyone can bless you. Sio kila mtu ana uwezo wa kukubariki isipokuwa wale ambao katika ulimwengu wa kiroho wamewekeza baraka zao. Wakati akida anataka Yesu aje amsaidie, kuna mtumwa wake anaumwa, waliopeleka taarifa kwa Yesu walisema hivi, huyu inakupasa uende ukamsaidie kwa sababu moja, huyu jamaa ametujengea sisi masinagogi. Yesu akasema, oh, huyu jamaa kumbe ameinvest, haina shida. Sasa achana na ile story ya sema neno moja na nini na kila kitu. Utaona Yesu ambavyo anathamini jinsi ambavyo wanaoinvest katika ulimwengu wa kiroho wana uwezo wa kupokea katika ulimwengu wa kimwili. Hatujajua sisi huko babu zetu, mababa zetu, mama zetu waliotangulia kuweka misingi ya kiroho katika ufalme wa Mungu walipanda nini ambacho leo hii sisi tunakivuna. Halo? Hatujui, labda walipanda mauaji, labda walipanda uovu, labda walipanda uongo, labda walipanda uovu mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunakivuna sasa hivi ni kile ambacho walipanda wao, kwa sababu alichokipanda Ibrahim ndio kile ambacho taifa la Israeli linavuna. Amen. So Mungu akikutazama anatamani ufahamu na akili yako itazame umilele kuliko hiki unachokiona. Ni rahisi sana mwanadamu kuwa distracted na vitu vinavyoonekana sasa hivi. Halo, vitu vinavyoonekana sasa hivi, akapoteza focus ya yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yake na kujikuta amepotea. Kwa sababu gani? Yote yanaishia hapa. Sasa ukiweza kufocus kwenye umilele, kwenye umilele ambao Mungu alikuumbia, listen, hivi vitu vingine vyote you will get them. You will get them. Mungu anasema anajishughulisha na mambo yetu, yale mambo madogo madogo yote tunayoyafanya, Mungu anajishughulisha nayo. Neema ya Mungu inatosha sana kukukamilishia vile vyote ambavyo unavihitaji kwa kiwango cha imani ya vile ambavyo wewe una uwezo wa kuwa tayari kupokea kutoka kwa Mungu. That is why Mungu hataki ujishughulishe na mambo haya sana kama anavyotaka ujishughulishe na umilele, kwa sababu lengo la kwanza wakati anamuumba mwanadamu ilikuwa huyu mwanadamu aweko milele. Anasema mwizi haji isipokuwa kufanyeje? Kuharibu, kuua na kufanyeje? Kuiba. Lakini yeye alikuja ili tuwe na uzima wa milele, kisha tuwe nao tele. That is to tell you, lengo kubwa la kuja kwa Yesu duniani ni ili tuwe na huo uzima wa milele ambao tukizungumza na Wakristo wengi leo hii hawautaki, lakini hawasemi kama hawautaki. Like, how in the world would you love, utatakaje uzima wa milele kama bado umeng'ang'ania vitu ulivyo navyo na kuviona kuwa vina thamani kuliko chochote? Mara ngapi unabishana na watu, unagombana na watu, unaua mahusiano kwa sababu ya vitu. Mnagombana kwa sababu ya vikoba, mnagombana kwa sababu tu ya mikopo, mnagombana kwa sababu ya ndugu yako tu, unaona hana chakula, unasema huyu nimemsaidia sana, amezidi.
Like umeshindwa kumhurumia ndugu yako. Kuna mfano niliutoa pale nikasema hivi, kuna wakati watu wanataka kuwaimpress sana watumishi wa Mungu, mnasahau kuna ndugu zenu pia wanapitia shida. Take it. Kuna ndugu yako amekuomba hela, umeibana kabisa, yani umeizuia mfukoni. No, you don't know God. Haumjui Mungu. Unajua kabisa ndugu yangu huyu ameniomba, ana shida, pengine leo ana watoto, labda anaweza kulala njaa, na ni Jumamosi usiku, unasema mimi hela sina kabisa. Unajikaza, unajikausha, unasema mimi hela sina. Au mwambii kwamba pesa ulionayo ni ya sadaka, lakini umeiweka ndani yako, unasema hii pesa nilionayo mimi ni kwa ajili ya sadaka. Sasa ukirudi kwenye neno la Mungu, mtu asiyewajali watu wa kwao ni mbaya kuliko mtu asiyefanyaje, asiyeamini. So hakuna mahali Mungu atakuhukumu kwa sababu ulichukua hiyo pesa ukampa ndugu yako ili ale na kesho asubuhi ukaenda, lakini kwa sababu nia na kiu yako ulikuwa unataka wakati ambapo watu wote wananyanyuka kutoa sadaka, wewe pia uonekane kwamba ni sehemu ya watu ambao. Mmesoma habari ya Farisayo pamoja na yule jamaa ambaye alikuwa ni mtoza ushuru. Farisayo alitangulia mbele akajipiga kifua akasema mimi natoa sadaka, niko vizuri, yani sina mahali ambapo nimepungukiwa. Mtoza ushuru kwa sababu ya dhambi aliyokuwa nayo alisimama mbali. Ina maana hata sadaka ya kutoa alikuwa anaona ni shida, na hii sadaka yangu ni kama kelele mbele za Mungu, ni uovu. Kwa akasimama mbali akasema mimi ni mwenye dhambi, ni rehemu. Same way leo hii una pesa yako umeizuia ndani, unasema listen, I want this. Listen, mmesoma story ya yule tajiri ambaye alijaza ghala zake zote, alafu akasema sasa nafsi yangu relax na uenjoy. How far do you know you gonna wake up to even give that money kwa huyo mchungaji? How far are you sure about tomorrow? Una uhakika kwa kiasi gani kuhusu kesho ya kwamba utaamka na utaweza kwenda kutoa hiyo sadaka? Mmejua ya kwamba watu wengi siku hizi wanafanya vitu kwamba okay, natamani siku nikifa nizikwe kwa heshima. Siku nikiondoka kwenye ulimwengu, wakati ule sasa watoto vitoto vinakuja pale na mashada yao vinaweka, nakwambia jeneza langu hela nyingi. Unapatana na watu, hata unapokuwa na mahusiano mazuri na watu, unachagua watu wa kuwa nao na mahusiano nao mazuri, watu tu ambao wanakubenefit. Wasio wa maana wote umewaweka kando, umewaweka pembeni. Kwa sababu gani? Unataka siku utakapozikwa eti magari yajipange mengi. Now when God is looking at you, haoni kama uko tayari kurithi uzima wa milele. Kwa sababu gani? Akili na mind yako iko locked kwenye maisha haya, umefungwa hapa. This is where you aided. Sijasema Mungu hataki ufanikiwe hapa, anataka ufanikiwe hapa, lakini kwenye uzima wa milele pia ufanikiwe. Kama ndani ya akili yako umefungwa na kuishia kwenye kufikiri na kuvitafakari na kuvitamani vitu ambavyo vinaishia hapa hapa, I am so sorry to tell you that you will not make it to heaven. You will not make it to heaven because mbinguni wanaenda wale ambao wako tayari kwenda. Alieleza habari ya wanawali 10 ambao kati yao wote walikuwa ni wanawali, wote walikuwa ni 10. Kuna waliobeba mafuta ya akiba na kuna wale ambao walichokifanya walibeba tu taa zao na mafuta yaliyomo wakaenda. Wote walikuwa ni wanawali. Walipofika wakaona ni kama bwana harusi anachelewa sana. Baada ya bwana harusi kuwa anachelewa, wakawataka wale waliokuwa wamebeba mafuta ya ziada wawape mafuta ya ziada. Wale wenye mafuta ya ziada wakamwambia, nafikiri mwende mkanunue kwa wale wanaouza. So wakaenda kwa watu ambao wanauza yale mafuta. Waliporudi wakakuta tayari bwana harusi amefika, amewachukua wale wanawali watano waliobaki wenye akili, wameingia na milango imeshafungwa. That is to tell you that wakati umekaa duniani, umewahi kuona jinsi ambavyo watu wanaumia pale ambapo wanasikia habari ya msiba? And I'm not saying kwamba okay, mimi na roho ngumu sijui na nini na kila kitu, lakini mtu yoyote ambaye amekufa katika Kristo, kwangu mimi anakuaga amelala. Like I am very sure huyu mtu lazima nimuone, nitamuona tena. Ni tumaini ambalo kwa mtu peke yake ambaye hana uhakika wala wa kujua kwamba huyu mtu atamuona, ndio unaweza ukalia mpaka ukachanganyikiwa. It is okay kwamba kuna vingi ambavyo nimeinvest, kuna vingi ambavyo nimevitarajia kutoka kwako, lakini deep down inside tunajua ya kwamba huyu mtu tutamuona tena. You see? Unajua ukiwa na simu yako, labda umefanya installation na nini na kila kitu ya simu yako ikakuwa Collapse ghafla. Una uwezo wa kuwa na uhakika wa kurestore hivyo kila kitu, lakini bado roho itakuuma, si ndio? Kuna hayo maumivu ya kawaida, lakini ikifika hatua ukawa unalia kama watu wasioamini, watu wa mataifa, ni kama like maisha yako yakiishia hapa ndio yameisha. I want to tell you, Mungu akikutazama hakuoni ukiishia hapa. Mungu ni Mungu wa milele, na wale wote ambao wanamtumainia yeye, wanamuitia, lazima wasimame katika umilele. Kwa cha kwanza, Mungu alipokuumba amekuumba moja, uzitangaze sifa zake, so that you can stand here, uzitangaze sifa zake, sifa zake. Mbili, Mungu amekuumba ili ukatawale juu ya nchi na kumiliki. Lakini katika ufahamu wako, wakati unamiliki na kutawala, lazima ujue ya kwamba Mungu ni wa milele, na kama alivyo yeye, maandiko yanasema atatubadilisha sisi pia tutafanana naye. Ina maana sisi pia tutakuwa wa milele, kwa sababu huu mwili unakuharibika, ile miili mipya tutakayoivaa haitakuwa na kuharibika. So unapoanza kuishi kuanzia sasa hivi, fanya kazi, jitume, know that in this world you are here for an assignment. Uko hapa kwa sababu ya assignment, kuna kusudi ambalo unataka. Ishi kama hautaondoka. Ishi kama kwamba sitaondoka, sitakufa. Wakati magonjwa yanakupiga unasema shetani, listen, I'm not going out of this place, siondoki kiolela kwa sababu natakiwa nikamilishe kusudi ambalo Mungu ameniitia. Miaka niliyopewa ni 70 mpaka 80, nikiwa na nguvu, nguvu tayari ninazo kwa sababu najua Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. So I'm not leaving this place. And again, kwenye ufahamu wako uwe na kusudi ambalo umelibakiza ya kwamba baada ya kuwa nimekamilisha. Yesu wakati anaomba anasema hivi, anamwambia Mungu usiwatoe, naomba sio kwamba nawaombea uwatoe duniani, bali uwalinde na yule mwovu. Angetaka angetuombea tuondoke. So he wanted us to be here ili tukamilishe kusudi. So I want it to be in your mind. Moja, ya kwamba unapokuwa duniani, moja, upo kwa ajili ya kutangaza sifa za Mungu. Pili, uko hapa duniani kwa ajili ya kutawala na kumiliki. Do not allow anything. Usiruhusu chochote kile kikae juu yako. Maandiko yanasema hivi, Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo ina maana kama Mungu yuko upande wetu, Mungu yuko juu sana zaidi ya vyote. Ina maana aliko yeye ndiko tuliko sisi. Kwa hakuna chochote kinachoweza kusimama juu yetu. That is a mentality, that is a mindset. Shetani anataka kukutisha sasa hivi utakufa. Listen, what if you are not scared of dying? Anakutisha na nini? Uogopi kufa, you are very ready. So hata afanye nini? Mke wa Ayubu anamwambia aisee, huyo Mungu wako si umtukane tu ufe aishe. Huyu jamaa alijua, Ayubu akajua, sikiliza wewe, huyu Mungu nikimtukana sasa hivi ugomvi hauishii hapa. Story bado itaendelea. It is not about here. It continues because life does not end here. Maisha hayaishii hapa. Hapa tupo tu kwa muda. And wakati tuko hapa tutahakikisha tunafanya jukumu la Mungu, tunakamilisha. Naomba kila mtu aseme sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. You will never die. So you will never die, you will never go. Uko hapa kwa ajili ya kusimulia matendo makuu ya Mungu, kuzitangaza sifa za Mungu. That is why you will not die. Na ndio sababu lazima utawale. Na baada ya kutawala kuna ile taji ambayo Mungu amekuahidi ambayo utaipata. Amen.